Tukiwa katika mitaa hii ambayo ya Clock Tower, mara nyingi hapa tunakuja kuzungumza mawili matatu baada ya kwamba kwenye mchaka mchaka football. Jana tumeshuhudia timu ya Simba Sports imepoteza dhidi ya Azam Football Club katika mashindano ya Mapinduzi pale Zanzibar. Asubuhi ninaye mdau mkubwa wa football, lakini mwanachama na mshabiki mkubwa wa Dar es Salaam Young Africans. Dosa, habari yako bwana?
Habari njema, namshukuru Mungu. Siku ya Ijumaa, Ijumaa tulivu, Ijumaa munawwara, Ijumaa karimu. Afya nilionao ni kubwa sana.
Yote kwa yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kuamka salama. Dosa, wewe kwa kama mdau, jana umefuatilia mechi ya Mapinduzi ya nusu fainali kati ya Simba Sports na Azam Football Club. Mtani wako ameendelea kupoteza dhidi ya Azam Football Club. Uliangalia mpira na baada ya kuangalia mpira, nini ambacho unahisi kwamba kimewasibu Simba Sports kupoteza mechi ya pili mfululizo dhidi ya Azam Football Club?
Ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kuhuzunisha na ni jambo ambalo kila Mtanzania, kila mdau wa mpira hakulitarajia. Ndugu yangu mwanahabari, tangu dunia imeumbwa, tangu mpira wa Tanzania umeumbwa, Simba haijai kufungwa mara mbili back to back na Azam FC. Azam haijai kumfunga Simba mara mbili mfululizo. Kwa hiyo ni lazima nikiri, ni jambo la kusikitisha sana, ni jambo la kushangaza sana, lakini ni jambo ambalo limekwenda kutoa tafsiri ya Simba Sports Club ni timu ya namna gani. Hivi sasa ukizungumzia Simba unaweza ukaizungumzia moja ya timu ambayo ilikuwa juu, lakini hivi sasa ipo chini. Na kwa sababu gani iko chini? Kitu kilichosababisha sana Simba kuwa chini, binafsi kwa mtazamo wangu naweza nikasema management yao ama uongozi wao. Ndugu yangu mwanahabari, kwenye maisha ya kawaida, kwenye maisha ya jamii, ili upate mtoto mzuri ni lazima uwe na mama bora. Ili uzae mtoto mzuri ni lazima uchague mwanamke mzuri. Leo watu wanashutumu wachezaji wa Simba, benchi la ufundi la Simba, lakini watu hawa wanapaswa kwenda moja kwa moja. Benchi la ufundi limeletwa na nani? Wachezaji wa Simba wameletwa na nani? Hapo ndo utakuja kwenye ile tafsiri sahihi. Ili upate mtoto mzuri na lazima uchague mwanamke mzuri. Kwa hiyo wana Simba wanapaswa kupaza sauti. Wana Simba wanapaswa kusema wanahitaji changes kwenye uongozi wao. Mimi naamini historia ya Simba. Mimi najua ukubwa wa Simba. Ili ukubwa wa Simba upatikane ni lazima mambo makubwa yafanyike kwenye uongozi wa Simba.
Labda sasa yote kwa yote, baada ya kusema kwamba shida unaiona kwenye uongozi wa Simba, lakini kwa namna moja nyingine, kwa seri ya football, nani anahitajika kupata point tatu, kwa maana kwamba kupata matokeo kwenye pitch, na sababu gani ambayo inasababisha ili wachezaji waweze kucheza vizuri, kujituma na kuweza kupata matokeo kwenye pitch? Nani anastahili lawama pindi endapo timu inapokosa kupata matokeo kwenye pitch? Kwa maana kwamba management inaweza kwamba labda amefanya kazi yao vizuri. Management kazi yao ni nini? Players kazi yao ni nini kwenye timu, ili kuona namna ambavyo timu inakwenda kupata mafanikio?
Yes, swali zuri. Unataka kwenda kuzungumza moja kwa moja ndani ya uwanja. Mara nyingi duniani timu inapocheza vibaya, timu inapofungwa, inapopata matokeo mabovu, mhanga wa kwanza anakuwa ni mwalimu. Lakini nikuhakikishie ndugu mwandishi, kuna nyakati kama Watanzania wanapaswa kupaza sauti kwa wachezaji wao. Wachezaji wa Simba jana walistahili lawama kubwa sana. Wachezaji wa Simba jana wao ndio waliosababisha Simba kufungwa. Uongozi una lawama lake, benchi la ufundi na lawama lake, lakini basically ni lazima wanachama wa Simba.
Dosa, labda tunapozungumza, labda samahani kwamba kabla sijakukata turejee hapa kwamba management inakuwa na majukumu yao, kwa maana kuhakikisha wachezaji wanalala vizuri, wanalipwa mshahara, facilities zao wanapata.
Yes. Yes. Yes.
Baada ya kwamba management kufanya hii, tunapokwenda kwenye pitch, watu ambao wenye jukumu wa kuipelekea timu kupata matokeo, kwa maana player, wewe unaamini kwamba viongozi wa Simba hawatekelezi kile ambacho kinachoweza kutekeleza juu ya wachezaji?
Tunaweza tukawalaumu viongozi kwa responsibility, kwa kushindwa kuwasimamia wachezaji, lakini muhanga wa kwanza timu inaposhindwa kupata matokeo ni wachezaji. Muhanga wa pili timu inapopata kushindwa matokeo ni kocha. Ndio maana mimi ukiniuliza kwa swala la direct, mimi nitakwambia kuna wachezaji na wameshindwa kuipa alama tatu Simba. Moja, Azam jana hajaweka kikosi chake sahihi. Azam jana ameamua kwenda kuchukua chipukizi wake kutoka under 20 kuwaleta kwenye senior team. Lakini unajiuliza Simba ina Jean Charles Ahoua. Unajiuliza Simba ina Jonathan Sowah. Unajiuliza Simba ina Elia Mpanzu, si ndio? Simba jana ilikuwa na Karabo, ina Kante, ina Kamara, si ndio? Unajiuliza why wachezaji wenye talent kubwa kama hii, wachezaji wenye status kubwa kama hawa wanashindwa kupata on target kwa vijana wa Azam FC.
Wachezaji wana shida.
Nimesikia mashabiki wa Simba baadhi yao wanalalamika na wanasema spirit ya wachezaji wa Simba iko chini.
Yes.
Kuna ukweli kwenye hili?
100%.
Nini unawashauri aidha mashabiki wa Simba pamoja na wachezaji wa Simba?
100%. Wachezaji wa Simba. Timu ya Simba na timu nyingine ni timu ya wanachama. Wao kama wanachama wanapaswa kupaza sauti. Sauti zao watazipaza wapi? Ndio maana mimi nawaambia wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba, kuna namna mnapaswa kuwalaumu viongozi wenu. Yes. Lakini kwa mchezo wa jana lazima wawekeze nguvu kuwakumbusha wachezaji majukumu yao. Lazima kuwalaumu wachezaji wao. Na laumu tena, Azam hawajaingia full squad. Simba iliingia na senior team, wanashindwaje kutengeneza nafasi dhidi ya wale vijana wadogo? Wanashindwaje kupata matokeo dhidi ya wale vijana wadogo? Wachezaji walikuwa na shida. Wachezaji walikuwa na shida. Mchezaji mwenye profile kubwa kwenye nchi yetu, Jonathan Sowah, anashindwa kupiga on target chini ya Azam.
Nini unawashauri sasa Simba, kwa sababu hivi ambavyo nazungumza nawe ndio tayari Simba ameshaondoka kwenye mashindano ya Mapinduzi, wanarudi kwenye NBC, lakini muda sio mrefu sana, takriban tarehe 24 wanakwenda katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Afrika.
Ukipewa nafasi ya kuwashauri Simba, nini Simba waweze kufanya ili waweze kurudi katika standard yao?
Ukisema nini wafanye Simba, Simba ni pana, Simba ni kubwa. Kwanza nitakwenda kwenye management ya Simba. Ni lazima viongozi wa Simba wajue majukumu yao ya kimsingi. Brother, mimi naumia kuona klabu kubwa inapoteza sifa. Mimi naumia kuona wachezaji wanaocheza timu kubwa wanashindwa kufanya majukumu yao ya kimsingi. Leo klabu kama Simba, klabu ambayo imetengeneza ufalme wake kwenye kombe la Afrika, klabu ambayo ukitafuta miongoni mwa timu bora unaikuta na ile, lakini unajiuliza baada ya mechi tena timu inapoteza, wachezaji wanakwenda kucheza dansi. Unajiuliza klabu kama Simba viongozi mko wapi? Timu inafungwa, wachezaji wanaenda kufanya dancing, wanajirekodi. Hii hapana. Ni lazima viongozi wawajibishe wachezaji. Ni lazima technical staff ikae na wachezaji, lakini wachezaji na wao wajue majukumu ya kimsingi yaloleta ndani ya Simba. Simba wameletwa Simba kwa ajili ya kuipambania logo ya Simba. Wameletwa Simba kuhakikisha Simba inavuka stage iliyokuwepo kwenda mbele.
Lakini Dosa, tubaki hapo hapo kidogo, tuzungumze katika uhalisia kwamba umezungumza kwamba wachezaji wa Simba wanastahili kupambania Simba, lakini hapo awali umezungumza pia viongozi wa Simba wawakumbushe.
Simba.
Hivi kuna sababu na haja ya msingi professional kukumbushwa kazi yake, aliyakuwa anatoka nchi moja anakwenda nchi nyingine na anajua kwamba hii kazi yangu, huyu anapaswa kusimamiwa 100% kwenda kutimiza majukumu yake.
Manchester United, klabu kubwa duniani, inawakumbusha wachezaji wao majukumu ya kufanya. Ukifuatilia mgogoro uliokuwepo wa kocha aliyefukuzwa na Manchester United na waajiri wake, yalikuwa ni haya mambo kutoshindwa kusimamia. Kwa hiyo ni lazima wachezaji wa Simba wakumbushwe, hata kama ni senior team, hata kama ni professional player, wale ni binadamu. Inawezekana mitandao imewaharibu, inawezekana kumbi za starehe zinawaharibu. Nini viongozi wafanye? Ni lazima kumwambia Jonathan Sowah, this is Simba brother. Ni lazima kumwambia Jean Charles Ahoua, this is Simba. Kumwambia Nabi Kamara, this is Simba.
Watazamaji wetu mnaendelea kupata mahojiano jambo la football kati ya Simba na mimi mwandishi wenu Bwana Kisugu. Lakini Dosa, yote sasa tuache katika mashindano ya Mapinduzi, turejee hapo hapo katika mashindano ya Mapinduzi, kwa maana kwamba tuache story ya Simba. Dar es Salaam Young Africans leo wanakutana na Singida Black Star, lakini kuna maneno mengi mtaani anasema kwamba kaka na dada wanakutana. Kuna ukweli kwanza kwenye hilo?
Mwandishi, swali lako umeliweka kwenye utani wa jadi. Swali lako hujaliweka kwenye reality ya mpira wa miguu.
Lakini ndio maneno ambayo yanasemwa mtaani.
Mimi ubora wa Singida Black Stars naujua. Mchango mkubwa msimu huu wa Singida kwenye mashindano ya CAF naujua. Inawezekana Singida imevuna alama kwenye mashindano ya kimataifa kuliko Simba. Kwa hiyo ikiwa situation iko hivyo, ni lazima tu appreciate ubora wa Singida.
Tunakwenda kuona mchezo wa namna gani sasa leo?
Mchezo mkubwa, mchezo mzuri, mchezo ambao utatoa tafsiri sahihi ya vilabu hivi kwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Yanga akimaliza Mapinduzi anakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly kule Misri. Lakini Singida pia anakwenda kucheza mchezo wake wa tatu wa CAF Confederation. Kwa hiyo watautumia mchezo huu kama vile assessment kuhakikisha timu zao zinakwenda vizuri. Singida sio timu ya kubeza. Tunawapa Yanga kipaumbele cha kushinda kwa sababu ni timu kubwa kuliko Singida. Tunawapa Yanga kipaumbele cha kushinda kwa sababu ni timu ambayo iko bora kuliko Singida, na hii duniani ipo.
Kwa hiyo kama kuna mtu anasema kaka na dada, tutachukua kama maoni, tutachukua kama mtazamo, ila najua moja ya mechi bora ambayo inapatikana ni Yanga na Singida.
Moja ya mechi bora ambayo inapatikana ni Yanga na Singida. Si maneno yangu, ni maneno kutoka kwa kijana ambaye ametia maneno sana katika media zetu, Bwana Dosa. Dosa, tumalize mwishoni mwishoni sasa tunakuelekea. Mtazamo wako katika mashindano haya sasa, endapo ikatokea kuona namna ambavyo Yanga anakwenda kufaulu kwa maana fainali kati ya Dar es Salaam Young Africans na Azam, nini taswira inakujia kwenye kichwa chako?
Ni fainali ya kipekee, ni fainali ya kisasi. Azam amesha kupoteza ubingwa akiwa katika ardhi za Zanzibar. Azam ana kisasi kikubwa na Yanga, lakini Azam anatakiwa ajue kama ikitokea anakwenda kucheza fainali na Yanga, basi ajue anaenda kucheza na timu kubwa
Kama ikitokea fainali ya Dar es Salaam Young Africans na Azam basi na Yanga ni fainali za timu kubwa.
na Yanga.
Kutoka maeneo ya Clock Tower Samora, Ali Mikoi almaarufu Kisugu.